Taarifa habari kuna muda inavyokuwa inasomwa, ndio maana vijana wengi hatuangalii. Yaani wahuni hatuangalii taarifa habari, wanaangalia watu wazima. Taarifa habari ingekuwa inasomwa mara hizi, ingekuwa inasomwa kawaida na watu wanaojielewa na wahuni, mwandishi wa habari muhuni na ripota wake muhuni, tungeona ladha nyingi. Yaani taarifa habari inasema kwamba majambazi watatu wauawa na maaskari kwa benki wanataka kuiba. Msomaji, oya mwanangu, nikiwa hapa ile nawaelezea nini kimazingira taarifa, si unajua wana watatu nini waleta tamaa, si unajua? Wakaingia benki kusalandia mazingira ile, polisi wakaishi naye ile kianodisho zinige ile dushwa dushwa, wana hawajaomba hata maji. Sasa mwanaripota, oya mwanangu, so poa mwanangu, nikiwa eneo la tukio mwanangu, da wana wamezima mwanangu, si unajua.